Wa sentensi.
Wa sentensi.
Naam.
Tuanzie pale mwalimu, kuainisha ni nini?
Naam. Sasa katika uainishaji wa sentensi, wajua sentensi inaweza kuwa na majukumu mbalimbali, na sentensi tuweza kuzingatia muundo wa sentensi ama tuzingatie sentensi imeundwa kwa vijenzi vipi, na vile vile sentensi inatoa taarifa gani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuainishe sentensi hizi katika makundi mawili makuu, kutegemea muundo wake na vile vile kutegemea taarifa ama kazi ya sentensi. Kwa hivyo kuna uainishaji wa sentensi kwa kutegemea muundo wa sentensi na vile vile kutegemea kazi ya sentensi, ujumbe ambao unajitokeza katika sentensi kwa mwanafunzi, kwa manufaa ya mwanafunzi na mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Twende kazi mwalimu.
Naam. Kwa hivyo katika uainishaji wa sentensi kimuundo tutaangazia aina tatu za sentensi. Naam, zipo aina tatu za sentensi. Na tukumbuke neno sentensi laweza kuwa ni neno moja tu ama kundi la maneno lenye maana. Hiyo ni sentensi. Kumbuka kuna sentensi ya neno moja, mfano neno mama ni sentensi. Neno mama ni sentensi. Anacheza ni sentensi.
Neno mama ni sentensi, wala si nomino.
Ni sentensi tu. Naam, neno mimi ambayo ni sentensi.
Aha, nimekupata.
Naam. Kuna sentensi ya neno moja tu.
Aha.
Na utapata kwamba pia katika yale maelezo utapata kwamba sentensi ni kundi la maneno ambalo huwasilisha maana fulani, ni sentensi. Naam. Kwa hivyo katika uainishaji kimuundo nitaangazia aina ya kwanza inayoitwa sentensi sahili.
Sentensi sahili.
Naam, sentensi sahili. Naam. Sentensi sahili ni sentensi yenye wazo moja tu. Ina maana sentensi hii ina kitenzi kimoja ambacho ni kikuu. Sentensi hii ujumbe wake kwamba ni wazo moja tu ambalo huwasilishwa. Mfano, mwalimu anafundisha darasani. Pale wazo ni moja tu, kule kufunza darasani pale.
Aha.
Na hiyo sentensi sahili.
Mwalimu anafundisha darasani.
Naam, mwalimu anafundisha darasani.
Mwanafunzi na mzungumzaji ama mpenzi wa Kiswahili akitaka kujua kwamba sentensi hii ni sahili, samani, atajuaje?
Naam. Naam, atazingatia tu wazo ambalo linajitokeza katika sentensi hiyo.
Aha.
Naam, sentensi hii imebeba tu wazo moja, kufunza darasani. Mtangazaji anatangaza habari. Sentensi hii ina tu wazo moja. Na vile vile kuna sentensi inayoitwa sentensi ambatano.
Sentensi ambatano.
Naam, sentensi ambatano au ambatani. Kwa hiyo hapa katika sentensi ambatano, sentensi hii ina mawazo mawili. Naam, ina mawazo mawili. Na sentensi hii aghalabu huwa inaunganishwa. Kuna matumizi ya viunganishi katika sentensi. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amefunzwa aina za maneno, kuna sehemu tunafunza kuhusu viunganishi. Kumbuka kuna aina za maneno, kuna nomino, vitenzi, viwakilishi, vivumishi na kadhalika. Vile vile tunafunza kuhusu viunganishi. Kwa hivyo viunganishi huunganisha mawazo mawili. Sentensi inapokuwa na mawazo mawili, mwalimu anafunza ili hali mwanafunzi anacheza. Sentensi ambatano imeambatanisha, imeunganisha mawazo mawili. Naam. Labda tuseme kwamba mama anapika na baba anasoma gazeti. Pale kuna mawazo mawili, sentensi ambatano.
Na mwalimu, nikisema kwamba mwalimu anafunza huku wanafunzi wakiandika,
Naam, ni sentensi ambatano.
ni sentensi ambayo ina mawazo mawili, ambayo wazo la kwanza linategemea lile wazo la pili, ama si lazima?
Naam. Mawazo mawili Naam. Na waweza kupata kwamba mawazo haya, vitendo hivi vinafanyika kwa wakati mmoja.
Aha.
Naam. Wakati labda mwalimu anafunza, vile mwanafunzi anaandika.
Ama anasikiliza.
Naam. Kwa hivyo ni mawazo mawili yanafanyika kwa wakati mmoja, yanafanyika kwa wakati mmoja. Naam.
Labda nikitunga sentensi kutaka kutoa ama kuleta maana ya sentensi ambatano, nikisema kwamba mama ataenda sokoni Lakini baba atakuwa shambani.
Naam, ni ambatano. Manake pale kuna mawazo mawili. Kuna pale mawazo mawili. Kuna kule kwenda sokoni na kuna kule kwenda labda kufanya kazi katika shamba. Kwa hiyo pale yale mawazo mawili yameunganishwa kwa kiunganishi lakini.
Aha.
Naam.
Aha, nimekupata. Aha, sentensi ya tatu.
Naam, pale ya tatu kuna sentensi ambayo ni changamano.
Sentensi changamano.
Naam, sentensi changamano. Naam. Sasa sentensi changamano ni sentensi yenye vishazi. Na nitaanza kwa kueleza maana ya neno kishazi. Naam. Kishazi ni kundi la maneno katika sentensi lenye maana. Ni kishazi. Kishazi chaweza kuwa na maana kamili au maana isiyokuwa kamili. Ndipo pale kuna vishazi aina mbili. Kuna vishazi huru na kuna vishazi tegemezi. Na sentensi changamano utapata kwamba inarejelea virejeshi amba au pale kuna o katika sentensi. Mfano, mwalimu aliyewasili mapema anafunza darasani. Sentensi ni changamano ile. Mwalimu aliyewasili mapema darasani.
anafunza darasani.
Hiyo ni sentensi changamano. Ina kishazi huru na kuna kishazi tegemezi.
Kwa hivyo umesema kishazi ni nini mwalimu?
Kishazi ni kundi la maneno lenye maana katika sentensi.
Pale kishazi kiko wapi na kingine kiko wapi?
Sasa tukisema kwamba kishazi huru, imesema sentensi mwalimu aliyewasili mapema anafunza.
Aha. Aha. Aha.
Ukisema kwamba mwalimu anafunza, pale kuna kishazi huru, maana inaeleweka. Ukisema kwamba aliyewasili mapema, maana ipo lakini si kamili. Yapo maswali tunajiuliza, amefanya nini? Aliyefika mapema, hicho ni kishazi tegemezi.
Aha.
Aliyeandika insha, kuna maswali, amefanya nini na ni nani huyu? Umeona? Kile ni kishazi ambacho ni tegemezi. Kishazi tegemezi hutegemea kishazi huru ili maana ikamilike. Lakini kishazi huru maana ipo kamili. Mwalimu anafunza, mwanafunzi anaandika. Umeona?
Mgeni aliyefika anakula chakula.
Naam. Mgeni aliyefika labda anakula chakula.
Aha.
Naam. Mgeni aliyefika pale maana ipo lakini si kamili. Amefanya nini? Lakini kama mgeni yuwala chakula, maana imekamilika. Naam.
Mwanafunzi aliyefeli mtihani ameingia chuo kikuu.
Naam, akifeli mtihani yategemea anafanya kozi ipi, labda aliyefaulu ama aliyefuzu katika mtihani.
Aha.
Na msema kama mwanafunzi aliyefuzu katika mtihani amejiunga na chuo kikuu.
Kwa hivyo mwalimu, tukisema kwamba mwanafunzi aliyefeli na amejiunga kwa shule na kwa chuo kikuu, ile si sentensi,
Ni sentensi changamano.
Aha.
Manake ina kishazi tegemezi na kuna kishazi huru.
Huru.
Sikiza, mwanafunzi aliyefuzu katika mtihani, pale mahali aliyefuzu katika mtihani. Kumbuka pale aliyefuzu, pale kuna kiwakilishi a nafsi pale, aliyefuzu yule mwanafunzi aliyefuzu katika mtihani. Hicho ni kishazi ambacho ni tegemezi, hutegemea kishazi huru. Amejiunga na chuo kikuu. Mwanafunzi amejiunga na chuo kikuu. Mwanafunzi aliyefuzu katika mtihani amejiunga na chuo kikuu. Kwa hivyo pale kuna kishazi tegemezi na kuna kishazi ambacho ni huru.
Mama aliyekuwa na deni la baba amelilipa.
Naam. Mama aliyekuwa na deni la baba amelilipa. Sentensi ile ni sentensi changamano. Imeundwa kwa vishazi.
Aha.
Kishazi huru Tegemezi.
na kishazi tegemezi. Aha.
Na hiki kishazi tegemezi hakina maana kamili. Maana ipo lakini si kamili.
Kwa mfano?
Kwa hivyo unasema kwamba mama aliyekuwa na deni la baba amemlipa. Sema kwamba aliyekuwa na deni amemlipa.
Aha, aha.
Aliyekuwa na deni, maana ipo.
Aha.
Mama aliyekuwa na deni, maana ipo. Lakini sasa amefanya nini?
Umeona sasa? Mama aliyekuwa na deni, unaachia pale. Kuna maswali mengi yamefanya nini? Umeona sasa? Kile kishazi tegemezi kina maana, lakini maana hapa si kamili. Lakini sema kwamba mama amelipa deni, kile ni kishazi huru, maana ipo kamili, maana pale imeeleweka. Mama amelipa deni. Sema kwamba aliyelipa deni amefanya nini? Mama alilipa deni amefanya nini? Kuna maswali mengi tunajiuliza pale.
Aha, nimekupata.
Kabisa.
Aha, tunaenda wapi? Pale pale
Kwa hivyo katika sentensi hizo tatu ambazo nimeangazia, sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano, ni muhimu sana kwa mwanafunzi kuzitambua zote, kwa sababu katika kiwango cha sekondari awali, yani junior secondary, wataulizwa kuhusu aina za sentensi.
changamano.
Kuna sentensi ambayo ni sahili, ambatano na changamano. Mwanafunzi atatungiwa sentensi katika mtihani, aweze kuulizwa hii ni sentensi ya aina gani? Naam, sema kwamba tambulisha aina ya sentensi. Anasema kwamba mwalimu anafunza. Pale ni sentensi sahili kwa sababu ina wazo moja. Kapata nyingine labda mwalimu anafundisha ili hali mwanafunzi anachora. Kwa hiyo ile sentensi ni sentensi ambatano. Mwanafunzi ajue kwamba sentensi inapokuwa na mawazo mawili, hiyo ni sentensi ambatano.
Mawili. Ambatano.
Ina mawazo zaidi ya moja, pale ni sentensi ambatano. Na atatambua pale kuna kiunganishi. Viunganishi huunganisha vifungu katika sentensi, sentensi ambatano. Vile vile atafunzwa kuhusu sentensi changamano. Sentensi changamano. Mchezaji aliyefunga bao labda ametuzwa. Umeona pale. Kwa hivyo katika grade ya 7 watatahiniwa kuhusu sentensi ama watasoma kuhusu sentensi sahili. Grade ya 8 sentensi ambatano. Grade ya 9 sentensi changamano. Kwa hivyo vile vile anahitaji kudurusu nyuma kabisa, aweze kupitia makala kuhusu sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Katika senior school ama 844, ule mtaala wa 844, wanafunzi hutahiniwa kuhusu uchanganuzi wa sentensi. Na katika uchanganuzi wa sentensi aweza kuchanganua sentensi kwa kutumia vishale, atumie jedwali ama atumie matawi. Kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kujua kwamba katika sentensi kiima kiko wapi na wapi kuna kiarifu. Na kiima ni sehemu ya sentensi yenye nomino. Na kuna kiarifu sehemu ya sentensi yenye kitenzi. Kwa lazima atambue kiima na kiarifu katika sentensi. Hilo ni jambo la kwanza katika uchanganuzi wa sentensi, kutumia mbinu ambayo labda ataweza kujichagulia ama kulingana na maagizo ya swali. Changanua sentensi kwa kutumia mtindo upi, labda vishale, aweze kutumia matawi au jedwali. Na ikumbuke kwamba kiima pia huitwa kundi nomino.
Kundi nomino.
Kundi nomino. Na kiarifu ni kundi tenzi. Katika sentensi kuna kundi nomino. Unaweza kuwa kati pale mwanzoni kile kiima. Unaweza pata kama mfano mwalimu mkali, mwalimu mkali. Pale kundi nomino kuna neno mwalimu na kuna sifa ya mwalimu mkali. Hilo ni kundi nomino pale.
Mkali. Aha.
Mwalimu mkali. Naam, mchezaji hodari.
Aha.
Mchezaji hodari pale. Katika lile kundi nomino sehemu ya kwanza ile kuna nomino na kuna sifa mchezaji hodari. Kwa hivyo lazima aweze kutambua na kuelewa aina za maneno. Nakumbuka siku moja niliangazia aina za maneno hapa hivi, aina za maneno hapa hivi. Tukazamia kwa undani zaidi aina za maneno. Kwa hivyo anaweza kutambua kwamba hili kundi nomino limejengwa na vijenzi vipi. Mfano mchezaji yule mkali. Umeona pale? Mchezaji nomino. Yule kile ni kivumishi kiashiria.
Le mkali ni sifa.
Mkali ni sifa yake bado pale. Kwa hivyo lazima atambue aina za vivumishi katika sentence. Kwa hivyo hilo ni kundi nomino.
Na kundi tenzi akasema kwamba amecheza vizuri. Hilo ni kundi tenzi. Ile kundi tenzi lina kitenzi amecheza na lina kielezi vizuri, namna ambavyo alicheza.
Vizuri. Amekimbia vizuri.
Amekimbia vizuri sana. Pale katika kundi tenzi ama kile kiarifa kile, kuna amekimbia kitenzi, kuna vizuri kielezi, kuna sana kielezi. Kwa hivyo lazima aweze kutambua maneno haya namna yanavyofanya kazi katika sentensi ile. Maneno haya amekimbia, amekimbia vipi? Vizuri. Kwa hivyo vizuri ni kielezi, vizuri sana. Kumbuka vielezi huelezea ama hutoa taarifa zaidi kuhusu vitenzi, kuhusu vivumishi na vielezi vingine. Mfano katika sentensi yangu, amekimbia kasi mno. Amekimbia ni kitenzi, kasi kile ni kielezi, mno kielezi.
Amekimbia. Aha, kasi mno.
Sasa mno, sehemu ile mno, kile kielezi kinatoa maelezo zaidi kuhusu namna alivyokimbia, ile kasi ya kasi mno. Na kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kutambua muundo wa kundi nomino na kundi tenzi kabla ya kuzamia uchanganuzi wa sentensi.
Sentensi.
Naam.
Na labda ule uchanganuzi wa sentensi huwa unatahiniwa?
Naam. Naam. Uchanganuzi wa sentensi huwa unatahiniwa. Wale wanafunzi wa 844, mtaala wa 844 wataulizwa kuhusu uchanganuzi wa sentensi. Maswali yapo kupitia mitindo mbalimbali.
Mara nyingi mwalimu huwa alama ngapi?
Alama 4 hivi, 3, 4, naam.
Alama 4.
Kulingana na urefu wa sentensi.
Aha.
Alama 3, 4 hivi. Alama 2 wapo sentensi ya neno moja. Mfano sema tu kwamba anasoma. Kwa hivyo sentensi anasoma pale kuna pale kitenzi kundi tenzi, ambapo katika kundi tenzi kuna kitenzi anasoma pale. Naam. Kwa hivyo maswali hayo hutahiniwa katika viwango vyote. Katika sekondari awali mwanafunzi ataulizwa atambue aina ya sentensi. Na katika naam, aina ya sentensi.
Aina ya sentensi.
Katika mtaala wa 844 wale ambao wako katika kidato cha 4, kidato cha pili, 3, 4. Kumbuka leo hii hatuna kidato cha kwanza. Cha pili, cha 3 na 4 ataulizwa kuhusu kuchanganua sentensi. Kwa hivyo lazima aelewe kundi nomino limebeba vijenzi vipi na kundi tenzi lina vijenzi vipi.
Aha.
Mambo yatamuia rahisi sana.
Aha.
Naam.
Na mwanafunzi kufanya vizuri sana katika maswali kama haya lazima apitie majarida na vitabu mbalimbali.
Lazima. Na kipengele hiki cha uchanganuzi wa sentensi lazima mwanafunzi awe amepitia vizuri sana kuhusu aina za maneno. Hapo atajifunza na itakuwa rahisi kwake kuchanganua sentensi, kuonesha sentensi hii imejengwa vipi, sentensi hii ina sehemu ngapi, ina sehemu ya kundi nomino na kundi tenzi. Hili kundi nomino lina nini? Labda lina nomino na kivumishi. Kundi tenzi labda lina kitenzi na kielezi. Kwa hivyo lazima awe amepitia vizuri sana kuhusu aina za maneno. Atambue nomino ni nini, aina zake ni zipi, atambue vivumishi, atambue vitenzi, atambue viwakilishi au vibadala, atambue viunganishi na vielezi na kadhalika. Kwa hivyo lazima azingatie haya yote, aweze kujua maneno haya ni yepi. Itakuwa rahisi kwake kuweza kupata maswali haya kwa urahisi.
Na mwalimu, kwenye mtaala huu mpya wa CBC, labda wanafunzi hujifunza haya hii kazi ambayo tunaipitia hii.
Naam. Naam, wanafunzi hufunzwa katika stadi ya kuna stadi ya kusoma na kuna stadi ya kuandika, kuna stadi ya kusikiliza.
Aha.
Sasa kuna kipengele cha sarufi. Kila sura ina kipengele cha sarufi. Utapata kwamba mambo haya yamo ndani. Kipengele hiki cha nomino wanafunzwa, vitenzi vimo ndani, viwakilishi vimo ndani. Anaposoma haya yote sasa atatambua aina za sentensi pale mbeleni, baada ya kutambua aina za maneno kwanza.
Kwa hivyo yote yamo katika mtaala huu wa umilisi, yani CBC. Naam.
Kwa hivyo hata kwa wale wazungumzaji pia, wakati ambapo labda unataka kuzungumza, umealikwa mahali, wakati mwingine kutumia Kiswahili kizuri pia ni vizuri upitie majarida na hata kazi za vitabu tu ndio upate hali nzuri ya kuzungumza.
Naam, hapo nakubaliana nawe. Ili uweze kuandika vizuri, ili uweze kuzungumza vizuri, lazima uweze kutagusana na makala mbalimbali, uweze kufanya soma soma za hapa na pale, uweze kuwa na mazoea ya kusoma vitabu vya hadithi, majarida, uweze kuwa na mazoea ya kufuatilia vipindi kama hapa Dawati la Lugha, uweze kuwa mfuasi wa kipindi kile, na kiwango chako cha lugha kitaimarika na utakuwa mzungumzaji hodari, utakuwa mwandishi hodari, utakuwa mlumbi. Mlumbi ni mtu anayetumia lugha kwa ufasaha. Kwa hivyo utakuwa mlumbi pale katika kipengele chako. Kwa hivyo muhimu sana kuzingatia haya tunayosema, na msomaji au mwanafunzi atanufaika. Naam.
Mwanafunzi atanufaika. Mtazamaji, dakika ndo hizo zimekatika, dakika 43 baada ya saa 4 za asubuhi leo tarehe 8 Jumamosi mwezi huu wa pili mwaka 2025, tunaendeleza kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho kinanyoosha Kiswahili. Mtizamaji, mwalimu, sijui tuna kitengo gani ambayo pia tunaweza kuguzia?
Asante. Kwa hivyo nimeshaangazia kuhusu sentensi kimuundo. Sasa ningependa kuangazia sentensi kikazi.
Sentensi kikazi.
Naam, sentensi kikazi na vile vile sentensi kiuamilifu.
Sentensi kikazi ni sawia na sentensi kiuamilifu.
Ni sawa, lakini nitakapoeleza zaidi watapata tofauti baina ya sentensi hii kikazi. Sentensi inaweza kuwa na kazi gani? Unaona? Sentensi itakuwa na kazi gani? Zipo sentensi ambazo zina maana tata, sentensi tatanishi. Sentensi tatanishi. Hizi ni sentensi zenye maana zaidi ya moja. Zenye maana zaidi ya moja. Mfano, sentensi hii yangu, mzazi alimpigia mwanafunzi simu. Mzazi alimpigia mwanafunzi simu.
Mwanafunzi simu.
Hii ni sentensi tatanishi, naita sentensi ya tatanishi. Katika Kiingereza wanasema kwamba ambiguous sentence. The sentence is ambiguous. Sentensi hii ni sentensi tatanishi. Mzazi alimpigia mwanafunzi simu.
Mwanafunzi,
Maana ya kwanza pale ni kwamba mzazi aliwasiliana na mwanafunzi kwa kutumia simu.
Aha, nakupata.
Hiyo ni maana ya kwanza.
Aha.
Maana ya pili, mzazi huyu alimwadhibu mwanafunzi kwa sababu ya simu. Umeona pale? Kilichomfanya kumwadhibu ni simu.
Aha.
Mzazi alimpigia. Ina maana kwamba alimpiga kwa sababu labda mwanafunzi yule labda aliharibu simu yake, kwani labda alikuwa akiwasiliana na watu wengine. Kwa hivyo sababu ya kumpiga ni simu.
Alafu pia mwalimu pale pale mzazi alimpigia mwanafunzi simu.
Naam.
Sijui kama pia tunaweza tukasema kwamba kumpigia labda ni kufanya kitu kwa niaba ya.
Naam, vile vile ni sawa kumpigia kule. Alipiga simu kwa niaba ya mwanafunzi. Kwa hivyo hii sentensi tatanishi ina maana zaidi ya moja.
Aha. Aha.
Maana zipo kwa wingi.
Na nikisema kwamba mama wacha nitumie mwanafunzi.
Naam.
Mwanafunzi aliandika na kalamu.
Ina maana kwamba
Sijui kama ni sentensi tatanishi.
ipo, ingawaje mwanafunzi nasema aliandika kwa kalamu ni sawa. Mwanafunzi ukisema aliandika na kalamu ina maana kwamba pia kalamu imeweza pia kuandika, jambo ambalo haliwezekani.
Imeweza pia kuandika. Na ndo sababu nilikuwa naleta hiyo sentensi uchanganue uone kwamba labda makosa iko wapi na ina maana mbili ama ina maana moja.
Naam. Naam, akisema kwamba mwanafunzi aliandika na kalamu, ina maana kwamba kuna mtu aitwaye Kalamu pia aliweza kuandika.
Aha. Aha.
Mwanafunzi aliandika, Kalamu pia akaandika labda.
Aha, aha.
Naam.
Mwanafunzi aliandika kwa kalamu.
Hapo ni sawa. Mwanafunzi aliandika kwa kalamu. Alitumia kalamu kuandika. Matumizi ya kwa. Yapo matumizi mengi ya kwa. Kwa tunaweza kusema kwamba kwa ya ala, kitu kilichotumika katika kuandika. Aliandika kwa kalamu. Vile vile kuna matumizi ya kwa namna. Alitembea kwa maringo. Siku moja nitakuja kuangazia hapa matumizi ya kwa, matumizi ya ni na kadhalika. Matumizi ya ki yapo mengi sana. Kwa hivyo tunasema kwamba mwanafunzi aliandika kwa kalamu. Maana ipo tu moja pale.
Alafu mwalimu, kule ninakotoka nyanyangu ana Kiswahili kizuri sana. Atakwambia kwamba jana nilikula ugali na omena. Nyanyangu kule nyumbani.
Aha.
Atakwambia jana nilikula ugali na omena yani.
Ni nyanya, lakini atakuwa amekosea. Ingawa tunampa shukrani kwa sababu ya kutumia lugha ya Kiswahili licha ya kwamba yeye amekonga, amekuwa mzee. Ninasema kwamba niliula ugali kwa omena ni sawa. Niliula ugali kwa omena ni sawa. Lakini nasema kwamba niliula ugali na omena ina maana kwamba kuna mtu aitwaye Omena pia aliula ugali, pia yeye akaula ule ugali ni sawa. Lakini anasema kwamba niliula ugali na omena. Watu wanakosea wengi sana, anasema kwamba nilisafiri na gari.
Ehe.
Anakosea pale.
Hapo hapo. Hata mwingine akanambia kwamba bwana Msungu nisaidie na pesa.
Naam. Nisaidie na pesa.
Sijui kama pale pana utata.
Nisaidie na pesa.
Nisaidie na pesa.
Ina maana kwamba pesa zisaidiwe, jambo ambalo haliwezekani. Ina maana kwamba pesa na wewe unataka msaada fulani.
Ehe, aha. Kwa hivyo vizuri anastahili kusema nini?
Naomba unifae kwa pesa fulani pale itakuwa sawa.
Aha, kwa pesa.
Naam, nifae kwa pesa, nifae kwa jambo fulani, nifae kwa pesa, labda nina shughuli fulani nataka kutumia pesa ile, nifae kwa pesa fulani, itakuwa sawa
Nafikiria haya ndio maneno ambayo tunastahili kuyapa kipaumbele na kusisitiza kabisa kwamba ukitumia lugha ya Kiswahili lazima ujue nini ambacho unazungumza.
kabisa kabisa. Unasema pale mwanzoni nilisafiri na basi. Ina maana kwamba ulisafiri, basi pia likasafiri.
Hata wengine kule nakotoka wanasema nimetembea, nimeenda na miguu.
Naam.
Sijui kama ushawahi kukutana na
Huenda labda nimeenda na miguu. Anasema kwamba nimeenda kwa miguu.
Ehe.
Nimeenda kwa miguu.
Ehe.
Naam. Itakuwa sawa kabisa.
Lakini wapo wanaosema kwamba nimeenda na miguu, sijapanda gari, nimeenda na miguu.
Ina maana kwamba alienda pia miguu ikaenda. Umeona pale?
Aha, aha.
Naam. Alienda pia miguu ikaenda. Ikaenda vile vile. Kwa hivyo lazima watu watumie lugha kiufasaha. Sisi tupo hapa kuweza kuyalainisha mambo. Mambo yaweze kuwa laini. Mambo yaweze kuwa shwari. Naam.
Kitengo kingine?
Kwa hivyo zipo sentensi ambazo ni sentensi za amri.
Sentensi za amri.
Sentensi za amri. Mfano, ondoka hapa. Hiyo ni sentensi ya amri.
Ondoka hapa.
Hapa. Naam. Pale mwishoni.
Hata kama utazungumza tu kwa upole, lakini sentensi yenyewe inaashiria kwamba ina amri ndani mwake.
Naam. Naam. Naam, pale mwishoni tunatia kitone, tunatia pale samahani, tunatia pale alama hisi pale.
Aha.
Ondoka hapa. Hapo tunaamrisha. Mtu hana jingine ila kufuata maagizo.
Na mwalimu pale pale, ile ishara ya amri, wakati ambapo unazungumza ondoka hapa, wakati mwingine unazungumza kwa sauti,
Naam. Naam. Naam.
kuna mtu mwingine ataweka kiulizi na kuna mwingine ataweka mshangao.
Naam.
Sijui kama mshangao na kiulizi vinaenda sawa.
Haviendi sambamba. Kiulizi kina kazi yake na vile vile alama hisi ina kazi yake.
Ondoka hapa.
Naam. Pale mwanafunzi iwapo atazungumza Tuweze kuona ile hisia, ile amri, na iwapo anaandika atie alama hisi pale mwishoni. Naam. Kwa hivyo vile vile mwanafunzi atafunzwa kuhusu uakifishaji.
Uakifishaji.
Naam, uakifishaji. Zipo alama mbalimbali za kuakifisha. Kuna matumizi ya herufi kubwa. Mwanafunzi amefunza kuhusu herufi kubwa huanzisha sentensi, vile vile hutumiwa katika kuandika nomino za pekee. Amefunza kuhusu matumizi ya kitone, matumizi ya kiulizi, matumizi ya alama hisi au mshangao, matumizi ya ritifaa, matumizi ya kiulizi. Kwa hivyo akipitia yote atajua ni wapi ataweka alama hii. Nakumbuka sentensi au kifungu ambacho kimeakifishwa vilivyo hueleweka. Kwa hivyo mwanafunzi hufunzwa kuhusu uakifishaji kuanzia kile kiwango chake cha msingi pale chini, gredi ya 4, gredi ya 5, gredi ya 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
8.
Leo hii tuko katika gredi ya 9 katika mtaala huo umilisi, tunaendelea mbele. Kwa hivyo alama hizi za uakifishaji husisitizwa, wanafunzi hufunzwa matumizi yake, matumizi yake huainishwa na wanafunzi huyafanyia mazoezi ya kuandika na vile vile katika kuzungumza. Mfano katika umilisi tunafunza kuhusu utendaji jukwani. Wakati tunafunza kuhusu tamthilia, mchezo wa kuigiza jukwani, mwanafunzi akiigiza kuhusu namna ambavyo labda wahusika hutenda, kuna mhusika ambaye atatoa amri. Kwa hivyo lazima amri ile ijitokeze katika utendaji wa mwanafunzi. Toka hapa haraka sana. Anaposema lazima tuone katika uso pia tuone katika uso. Anaamrisha.
Unaashiria usoni.
Naam. Naam. Ondoka hapa haraka. Naam, mambo kama hayo.
Na pia wakati japo sasa hivi mara nyingi hatutumii barua pepe mara nyingi, si barua pepe, barua tu ya kawaida.
Naam.
Lakini wakati ambapo mwanafunzi anataka labda kutuma maombi ya kazi, utalazimika kuandika barua pepe kwa yule ambaye unataka kumwomba kazi.
Naam. Naam.
Na ile barua lazima uwe na ule uakifishaji wako uwe sahihi Mwanafunzi ataweka kipumuo mahali ambapo hapastahili.
kabisa. Naam. Katika uandishi wa anwani lazima tuzingatie uakifishaji mwafaka anapokuwa anaakifisha anwani. Kwa hivyo lazima aweze kuwa amejifunza kuhusu matumizi ya alama mbalimbali za kuakifisha, ndipo ataweza kuakifisha anwani vilivyo. Naam.
Na nafikiria hii kazi nyinyi walimu mnawafunza wanafunzi kule mwanzoni tu. Sidhani kama mnafunza, wanastahili kuwa wakiendelea, wanastahili kuwa wanajua hii kazi. Kwa mfano ukiwa gredi ya 5 ya 4 hivi unastahili kuwa unajua hii kazi.
Naam.
Ama mnafunza gredi ya ngapi?
Vipengele hivi hufunzwa kuanzia chini, gredi ya 4, 5, 6. Sasa ukifika gredi ya 7, 8, 9 tunasisitiza. Tunasisitiza. Tunaanza kwa kugusia gusia tu. Kumbuka neno ni gusa. Tunagusia gusia katika gredi ya 4 na 5 na 6 pale. Gredi ya 7, 8 na 9. Sasa hapa tunasisitiza mwanafunzi aweze kutumia katika maandishi na vile vile aweze kuonyesha zile hisia katika matamshi yake. Kwa hivyo yote haya yanafunzwa, yanagusiwa na kusisitizwa katika viwango vingine ili anapojiunga katika gredi ya 10, 11 na 12, iwapo yeye ni mwanafunzi wa utendaji, labda ana kipaji cha kutenda jukwani, aweze kutumia alama hizi zijitokeze katika mawasiliano yake. Na iwapo ni swali, liwe ni swali.
Wakati ambapo unawasilisha ujumbe wa huruma, lazima pia uonyeshe
katika uso, katika paji la uso. Kumbuka neno hapa ni paji.
Paji.
Paji au panda. Mahala hapa ni panda Lako. Kwa hivyo lazima tuweze kuona huruma, tuweze kuona furaha, tuweze kuona mtu huyu anaamrisha. Huwezi kuwa sasa wewe ni mkurugenzi ama tuseme kwamba sasa wewe ni bosi pale mahali, samahani kidogo, unapotoa amri na huonekane kama wewe una mamlaka. Lazima mamlaka ijitokeze unavyozungumza. Naam.
Nakupata fata vizuri sana mwalimu.
Naam. Kwa hivyo naam.
Tuna dakika za kuhesabu kama tatu mbili hivi tumalize, tutamatishe kipindi. Sijui kama kuna mahali ambapo hatujaguzia labda.
Kuainisha sentensi kutumia ule uamilifu. Kuna sentensi ambazo ni amri, nishagusia amri. Kuna sentensi ambazo ni swali, pawepo na swali pale mwishoni. Naam. Kuna sentensi za rai au ombi. Tafadhali naomba kuondoka. Umeona pale hivyo ni ombi fulani unaomba.
Na mwalimu, asante sana kwa kuleta mambo na maswala ya rai.
Naam.
Lazima wanafunzi na wazungumzaji wajue umuhimu wa ombi.
Naam.
Mwalimu, kwenye mazungumzo yetu ya kila siku, maombi ama rai huwa inatengeneza lugha yako kuonekana vizuri na kuwa na heshima kubwa sana.
Kabisa. Naam.
Wakati ambapo umekosea mahali katika mazungumzo yako, unastahili kuonyesha rai, samahani, ili mtu ambaye unazungumza naye ama lile kundi ambalo unazungumza nalo liwe na uwezo wa kukufuata vizuri.
Naam, nasema samahani. Naam. Kabisa.
Watu kwa mfano, mwalimu, unakuja kuniomba, mnaita chaki ile choka ile,
Naam, chaki ile.
nipe chaki mwalimu, unaona hauna heshima ndani mwake.
Heshima haipo, umeniamrisha.
Ehe, na ile hali unaomba.
Naam.
Kwa hivyo
Unamrai tu mtu akufai kwa chaki.
Ehe,
Nasema nipe chaki. Pale hivyo unamwamrisha. Wanafunzi wanafunzwa lugha heshima na adabu kuanzia viwango vya chini kabisa. Kuna yale maneno ya heshima na adabu. Tafadhali, naomba, pole, mambo kama yale, samahani, kunradhi.
samahani, kunradhi.
Labda pale mlangoni nina wanafunzi wengine nawazungumzia pale mlangoni, labda nawapa maelekezo na mwanafunzi anataka kupita. Akija apita namwambia njoo hapa, utasema simile mwalimu, naomba kupita. Unaona? Akipita nitamrekebisha pale, umekosea hapa mwanafunzi, unafaa kujieleza. Unaomba radhi, labda nilikuwa nazungumza na mtu, tafadhali ama samahani, naomba hiki na hiki. Kwa hivyo lazima mwanafunzi afunzwe lugha ya heshima na adabu.
Na pia mwalimu, katika mazungumzo yayo hayo lazima mwanafunzi ajue ni wapi anastahili kuweka nini, ni wapi anastahili kuweka nini.
Naam.
Usipachike neno mahali ambapo halistahili.
Kabisa. Zipo sheria ambazo zinakidhi na kuongoza mambo haya yote, lazima mwanafunzi ajue zile sheria na mambo yatamuia rahisi sana. Mambo yatakuwa sawa upande wake. Naam.
Vizuri sana mtazamaji, ndo hivyo mwalimu Omulisia nazungumza kuwa na adabu kwenye mazungumzo na hata uandishi wa lugha ya Kiswahili. Sisi hapo tunafika kikomo kwenye awamu ya kwanza. Awamu ya pili, mwalimu Brian anapasha misuli, atakuwa hapa na Hiran wakizungumzia masuala mengi tu ya Kiswahili. Mwalimu, kabla sijatamatisha kabisa, sijui kama una lolote labda.
Naam, haliwezi kukosekana, ila tu ni kuwashukuru wote ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Hapa huwa tunanyoosha mambo yanakuwa sawa. Nashukuru kwa wale wote ambao wanatufuatilia na kuleta mafao katika lugha hii ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa wanafunzi wanaonitazama sasa hivi, atufuate maagizo ya walimu na mambo yatakuwa sawa. Asante kaka.
Mtazamaji, ndo huyo mwalimu amekwisha tamatisha. Sisi tunakushukuru kwa kuendelea kuwa mwaminifu kwenye kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Leo ni tarehe 8 siku ya Jumamosi, mtazamaji, mwaka wa 2025, awamu ya kwanza ya